Hawa vijana wanalewa sana na kula bangi. Hamna lolote la kusema zaidi ya
Baadhi ya wananchi katika kata ya Sokoni jijini Arusha wamefunga kwa muda barabara ya Sokoni baada ya kudai ya kwamba mwanamke anayejulikana kwa jina la Hawa Abeda aligongwa katika barabara hiyo na mwendesha pikipiki na kufariki dunia, huku ikielezwa kwamba ni kutokana na mwendo kasi wa dereva aliyekuwa akiendesha pikipiki hiyo, huku akiomba serikali kuweka matuta ambayo yatawasaidia kupunguza kasi ya vyombo vya moto.
Jina yangu ninaitwa Omari Abdalla, ni mkazi wa hapa Sokoni Wani. Kiukweli siku ya leo tulikuwa tuna majozi sana baada ya mama yetu mpendwa hapo kupitiwa na pikipiki. Imeleta taharuki kwa wananchi na makasiriko kutokana na hii barabara ya Uswahilini. Barabara ya Uswahilini imekuwa ni changamoto kwetu kwa hawa vijana wa madereva bodaboda. Wamekuwa wakienda mwendo kasi barabarani, wanashindwa kuangalia watoto na watu wazima wanavyopita barabarani. Hapa kuna msikiti, hapo nyuma kuna shule, ni maeneo ya halaiki ya watu, lakini bodaboda wamekuwa wakipita spidi, japo pale mbele kuna tuta, lakini lile tuta limekuwa sio msaada tena, bali wanalifukia. Kiukweli mimi ninachopenda, sitaki kuongea maneno mengi, napenda tu kuielezea serikali ya Jamhuri watu angalie kuhusu swala la tuta hapa, waongeze tuta liwe rasta kubwa, kwa sababu hawa bodaboda wameshakuwa kero, wanatoa maexhaust, wanapiga makelele barabarani, hamna utulivu, hatusikilizani, hatuelewani. Tumefunga barabara kwa sababu ya mama wetu mpendwa amegongwa hapa, tena amegongwa pembeni ya barabara, nje kabisa ya barabara amegongwa. Tunaweza tukasema ni uzembe wa madereva bodaboda, sio bamsi. Hapa hakuna bamsi, bamsi liko kule juu. Hapa ni sehemu ambayo ni ya wazi, hamna bamsi, ni urefu ni sehemu ndefu ambapo unaweza kukuta tena kuna tuta. Tuta liko pale juu, lakini hawa vijana wanalewa sana na kula bangi. Hamna lolote la kusema zaidi ya kula bangi. Vichwa vinakuwa resi, vijana wakimaliza shule hamna ajira nyingine zaidi ya toyo. Na hizi toyo wanavyoenda wanavyozifuata hawana ujuzi nazo, ni spidi tu, wakifika tu ni spidi. Kwa hiyo kiukweli hii barabara imekuwa ni changamoto kwetu sisi wananchi na wakazi wa hapa Uswahilini. Vijana na matuta yanabidi yaongezwe. Yaani matuta yamekuwa ni matuta hayatakiwi kuwekwa ya kawaida, yanatakiwa ziwekwe zile rasta kubwa.
Hatuna haki sisi, magari ndio yana haki na pikipiki kupita barabarani, sio mwananchi ndio mwenye haki.
Sisi hatuna haki hapa. Hapa toyo ndio zina haki, toyo zina haki kuliko sisi.
Sisi wanadamu hatuna haki. Tunachotaka sisi mkuu wa mkoa afike, hatuendi kuzika. Tunasema tunamtaka Makonda, Makonyaga afike. Tunaambiwa tusogee Mabembea. Mama yetu amegongewa Mabembea, amegongewa hapa barabarani. Tunamtaka Makonda aje hapa barabarani, hatuendi Mabembea. Makonda aje.
Magari ndio yana haki, sisi hatuna haki.
Magari yanapita, sisi wanadamu hatuna haki.
Pikipiki zina haki, wanatusogeza nyuma.
Kwa nini wanatuambia tusogee? Tunataka Makonda aje.
Ni uzembe waendesha pikipiki.
Ni uzembe ndio. Maana hapa mara kwa mara hii barabara watu wanagongwa, sio wanafunzi, sio watu wazima, unasogezwa barabara, unapushiwa, unadondoshiwa hata mtaroni. Lakini hamna haki yote inayotendeka hapa barabarani. Tunachotaka ni haki yetu sisi wanadamu. Wananchi hapa tunataka haki yetu.
Kwa jina naitwa Aisha Alifa, ni mkazi wa hapa hapa Uswahilini. Tumejuzi mida ya saa 1 mama yetu alipata matatizo, aligongwa na bodaboda, tena sio katikati ya barabara, amegongewa kule pembeni. Tulikuwa tumetoka hospitali kumwangalia mgonjwa mwingine. Bodaboda imekuwa ni tatizo kubwa sana, huwa hawajali hata wanaopita huku pembeni. Tatizo lenyewe hilo sio mara moja wala mara mbili, ni tabia ya kila siku, ni vitu ambavyo vinajirudia kila siku. Watoto wanagongwa, watu wazima wanagongwa. Kwa kweli inatuuma, hamna anayetusikiliza. Mwenyekiti hatusikilizi, mabalozi hawatusikilizi, diwani hatujawahi kumlalamikia. Lakini sasa wao ndio walikuwa wanatakiwa mwenyekiti, kwani balozi si ndio anatakiwa atuwakilishe sisi pamoja na mwenyekiti? Tumechoka, tunataka watuwekee bamsi pamoja na rasta kwa ajili ya usalama wa watoto na watu wengine wazima. Ni vitu ambavyo ni vya kila siku, vinajirudia kila siku. Hawatusikilizi wala hawatusikilizi wala hawaji, wala hawaji. Na leo wenyewe wamekuja hapa baada ya kuona wananchi wamekaa barabarani, ndio maana unawaona hapa.
Naitwa Caroline Anthony Moshi. Mimi nakaa maeneo ya Golgotha.
Nilikuwa navuka siku hiyo, siku ya Jumapili pale, nikajia nikapitiwa na gari hapa, natembea na chuma. Sawa, nilivunjwa paja lote hili. Kwa hiyo pale kuna shule ya Gwati Memorial, kuna Goligota, kuna St. Crotus pale. Pale kwa tunaomba tupaekewe tuta, ni hatari. Jana mtoto kagongwa katumwa chai na bibi yake, kapitiwa na bajaji, chai kule, mandazi kule, bajaji kakimbia. Hamna bamsi pale jamani. Tusaidieni, watoto wanavuka pale, ni hatari. Ndio hivyo tunaomba, sio mpaka watu wafe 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 wafe, tugome tuweke mawe ndio vitu kama hivyo vifanyike. Havifai pale, ni hatari, watoto pale ni hatari baba. Kalavati hapo wanakovuka watoto. Tunafahamu zile shule pale baba, ni hatari pale.
Kwa majina anaitwa Atanas Dennis. Tuko hapa kwa sababu tunaomba kwa niaba ya serikali, yani tunaiomba uongozi wa serikali ituwekee matuta ili eneo, kwa sababu ili eneo limekuwa hatarishi sana, kwa sababu hii ni junction, kuna barabara inaenda upande wa kushoto, kwa chini kuna barabara inaenda upande wa kulia, alafu pia kuna shule ziko pembezoni na hizi barabara. Watoto wamekuwa ni wengi mno ambao wanagongwa kwenye hii barabara. Sasa tunachokiomba angalau mabamsi yawekwe hapa.
Kwa jina naitwa Saruni Olodi, diwani wa kata Sokoni. Yaani sidhani kama ni suluhu kufunga, kwa sababu kuna utaratibu wa kufanya. Kwa sababu unapofunga barabara unazuia watu wengine. Kuna watu wengine hawahusiki wala na hii ajali. Hata kwa hawajui kwamba kuna msiba. Wengine wanaenda makazini, wengine shuleni watoto, unaona? Wengine wagonjwa wanapitishwa hapa. Sasa kufunga maana yake unawanyima wengine haki. Wangefuata utaratibu. Ofisi ya mtendaji iko hapa karibu tu. Mimi diwani nipo, mwenyekiti wa mtaa yupo, balozi yupo.
Baada ya kutokea kwa taharuki hiyo, mkuu wa wilaya ya Arusha Joseph Mkude alifika katika eneo hilo na kutoa siku 3 kwa jeshi la polisi kuhakikisha dereva wote wa jiji la Arusha wanatumia kofia ngumu, yani helmet, pamoja na kuondoa milio ambayo imekuwa na sauti kubwa kwenye pikipiki zao.
Kuanzia kesho ninawapa maOCD wote wa wilaya hii ya Arusha kazi ya kusimamia zoezi hilo kwa muda wa siku 3. Ampige makofi. Kwa muda wa siku 3 zoezi hili liwe limeisha. Hakuna basti, hakuna mtu ambaye anaendesha pikipiki bila helmet na mambo yote. Na huyu mtaalamu wa TARURA hapa amesema kufikia Jumatano hiyo pundamilia atakuwa ameweka, lakini hatutaweka matuta kwa sababu sio sahihi.